Katika hii shubha ya pili ikhwan, kwamba kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam liko ndani ya Masjid an-Nabawi, na kuongezea kadhalika makaburi mawili ya sahibaihi Abu Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma bijiwarihi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wakajenga juu ya hoja hii kwamba ni dalili ya kuwa makaburi yaweza kuwa katika msikiti. Waljawab an hadhihi shubha ayuha alikhwa, kwanza ni kufahamu yale yaliyojiri na kutokea mpaka haya makaburi yakawa ndani ya msikiti awalan. Na kama tulivyowahi kutaja katika masiku ya nyuma kwamba nukta ambayo wanazuoni wanaithibitisha, wanazuoni almu'tamadin ambao ni muhaqqiqin min ahli alilmi, wanaithibitisha kwa kielimu, kwa misingi ya kielimu, mbali na hawa za nafsi, ya kwamba makaburi haya kuwekwa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasala dhalik au lam yahsul dhalik fi zamani sahaba radhiallahu anhum, halikutokea hilo katika zama za masahaba qat. Kwa hivyo hili likifanyika pale Madina hakukuweko hata na sahaba mmoja, kama walivyothibitisha suala hili wanazuoni. Niwape mfano wa mwanachuoni mmoja ni Al-Allama Ibn Abd al-Hadi. Ibn Abd al-Hadi ambaye ni mtunzi wa kitabu cha As-Sarimu Al-Munki fi ar-Radd ala As-Subki. As-Subki alikuwa ametunga kitabu ili kumfanyia raddi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika baadhi ya masail, lakini mwanafunzi wake Ibn Abd al-Hadi, mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, tasadda lahu faradda jamia shubahi as-Subki na zile al-akhta wal mukhalafat allati waqa'a fiha, fasamma hadha al-kitab as-Sarim al-Munki fi ar-radd ala Subki. Hapa ndani akathibitisha huyu mwanachuoni ya kwamba haya mambo yakitokea hakukuweko hata na sahaba mmoja pale mjini Madina. Wale waliokuwa hai wako miji mingine, Basra, wapi, Sham na wapi, lakini Madina ma fi ahad min sahaba. Kwa ushahidi wa kwamba aliyekufa mwisho pale Madina Jabir bin Abdullah, tufiya sana 78 lilhijra fi ayami Abd al-Malik. Na haya yaliyotokea ya kuweka makaburi yakachanganywa na msikiti ni mambo yaliyotokea fi ahdi al-Walid ibn Abd al-Malik, ambaye hakukutana na hata mmoja katika masahaba pale Madina. Na Madina pale aliyekuwa amiri wake ni Umar bin Abdul Aziz katika wakati wa Walid bin Abdul Malik, na ndio wakati wake yakatokea haya yaliyotokea. Huo ni mwaka 88 lilhijra, mwaka wa 88 Hijria haya yakitokea. Na yaliyotokea hapa ikhwan ni kwamba ilitoka amri ya Al-Walid bin Abdul Malik fi tawsi'ati Masjid an-Nabawi, kupanua msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, upanuliwe nadharan lizdiyadi adad almuslimin, kutokana na kuzidi idadi ya Waislamu imekuwa ni kubwa wengi. Sasa wanazuoni, kwa sababu ya kwamba wanasimama na haki, wanazuoni wanasimama na dalili, hawaangalii nani amefanya nani amefanya, hawaangalii majina. Hal alhaq yu'rafu birrijal am ar-rijal yu'rafuna bilhaq? Ha ikhwan, ar-rijal yu'rafuna bilhaq, wala sio alhaq yu'rafu birrijal. Haki haijulikani wala haiangaliwi kwa nani aliyesema, bali watu Wanajulikana kwa ile haki wanapoisema. Kwa katika masala ya haki haiangaliwi man alqa'il bil haqq mpaka tukague na tuangalie haya hii tutakubali ama hatukubali, ni ukweli ama sio kweli. Nanzur ila dalil, tunaangalia ile dalil aliyokuja nayo. Dalilu hadha haq, dalilu hadha sahih, dalilu hadha thabit thubutan la yad'u majalan lishak, ni dalili ambayo ni thabit, haina majali ya shaka ndani yake. Thabit min haythu as-sihha wa thabit min haythu ad-dalala. Kwa sababu wengi wanapotea katika masala ya dalili, ima anaanguka katika masala ya sihhatu dalil anaporomoka, au anaporomoka anakuletea dalili sahih lakini wajhu dalala fasid, haishikani wala hailingani katu na pale alipotaka kwenda yeye. Na hivi ndivyo inavyokuwa mara nyingi ahlul ahwa wa ahlul bid'ah wal khurafat. Chunguza wewe utaona kama tulivyobainisha masiku ya nyuma, ni ema amesimama na dalil la yasih, na ikiwa dalil sahha ad-dalil basi wajhu dalala fasid. Mfano wake mzuri, wewe chukua hii aya sasa hivi, qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alayhim masjida. Tunayo shaka sisi juu ya sihhatu hadha dalil au thubutu hadha dalil? Hatuna shaka. Quran unzila kalamu Allah azza wa jalla, ma indana shaka. Lakini shida iko wapi? Aina almushkila? Wajhu dalala fasid, fasida kabisa, hailingani, haimo. Tayib, sasa tuje katika pale alipopanua Walid bin Abdul Malik ule msikiti. Walidhalika qala alulama ya ikhwan, ma qama, sikizeni maneno ya wanazuoni wanaposimama na uadilifu wa haki, sio kwa kuwa huyu ni fulan na huyu ni fulan na huyu ni fulan, kwa hivyo wanabadilisha zile dalil au wanabadilisha ile haki au ile hoja. La, wanazuoni wanabainisha waziwazi anna ma qama bihi al-Walid bin Abd al-Malik khalafa ma jaa an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, mukhalif lima thabata wa mukhalif lima amarahu an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Wazi wazi kwamba hili aliloliamrisha Walid bin Abdul Malik la kupanua msikiti na lile kaburi kuwa ndani ya msikiti, mukhalif li hadi man ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Hili wanalitaja wanazuoni wazi wazi, na sio hilo tu, bal mukhalif aidan lima kana alayhi al-khulafa ar-rashidun, pia limekhalif au lilipingana na ule msimamo waliokuwa nao nani? Al-khulafa ar-rashidun. Kwa sababu katika zama za khulafa ar-rashidun kulikuweko na tawsi'a, walipanua msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam. Msikiti wa Mtume katika zama za Umar na zama za makhalifa Umar na Uthman sio ule ule alioacha Mtume alayhi salatu wasalam, kwa sababu Waislamu walizidi. Dakhala an-nas afwajan fi dini Allah azza wa jalla. Kwa hivyo hapana shaka kwamba msikiti ulipanuliwa, lakini walipanua upande mwingine. Lam yata'arradu ila nahiyati al-qabr, makhalifa hawakugusa kabisa upande wa kaburi. Hata Umar bin Khattab radhiallahu anhu katika athar ilipokelewa kwamba alisema alipokuwa anapanua msikiti, akapanua, wakawa wanapanua kwenda upande huu, wanakwenda upande huu, hii jihati al-qabr hawakugusa kabisa. Na athar ya Umar ruwiya an annahu qala radhiyallahu anhu la sabila ilaiha, haya makaburi hakuna sabili ya kwenda kuyaingiza katika msikiti, hamna njia. Kwa hivyo kama ni kupanua, tunapanua hivi na tunapanua kwenda nyuma tunaweza, lakini huku upande wa kaburi hatuwezi. Kwa hivyo ilipofika wakati wa Walid bin Abdul Malik, afa Allahu anil jami', akatoa amri panuliwe upande wa makaburi. Kwa hivyo fauzila aljidar, na maana ya kaburi la Mtume kuingizwa katika msikiti maana yake ni kwamba uzila aljidar alhajiz, ukaondolewa ule ukuta ambao ulikuwa ni hajiz baina ya msikiti na baina ya nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam. Maana kulikuwa kuna kuta pale ambayo ilikuwa ina separate nyumba ya Mtume, hujratur Rasul alayhi salatu wasalam, kisha hujra ya Aisha, Na upande huu kuna hujra ya Fatima, kisha nyuma sasa upande ule wa nyuma kwenda nyuma hivi ndio ilikuwa zile hujurat za wale wakeze wengine. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat, ndio zile ziko nyuma. Kisha huku kuna Fatima na Aisha imeshikana na ile hujra karibu na ar-Rawda, kisha ndipo kunaingia ile ukuta wa msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo katika tausia kitu alichokifanya zama za Walid bin Abd al-Malik, azalu madha? Azalu al-jidar. Ikawa kaburi likawa liko ndani ya msikiti pamoja na yale makaburi mengine ya sahibai Abu Bakar wa Umar. Maana hapa amezikwa Mtume alayhi salatu wasalam, kisha bijiwarihi Abu Bakar, lakini hakuzikwa katika mstari mmoja, ukhira anhu qalilan ihtiraman limaqami nabii sallallahu alayhi wasallam, kuheshimu ihtiram ya maqamu ya Mtume, hakuwekwa level moja na Mtume alayhi salatu wasalam kwa kichwa, bali alisongezwa chini kidogo, akawa takriban katika mabega katif ar-Rasul alayhi wasallam, na Umar akasongezwa pia chini zaidi kidogo. Yote hii kuonesha ile fadhl ya haula ya ashabu alkiram sahabatu nabii sallallahu alayhi wasallam radiyallahu anhum jami'an. Sasa tukimaliza swala hili la utata ikhwan, ni baada ya kuona kwamba hili ni kosa ambalo limetokea zama hizo, wakabomoa zile kuta, yakaingia makaburi katika msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam kwa dharura na kwa haja ya kupanua msikiti. Ingawa wanazuoni wamesimama pale pale na ile haki hadi Nabii sallallahu alayhi wasallam, wanasema kwamba ilikuwa ihtiyatan, wal aula annahum law wasa'u almasjid qibala an-nawahi al-ukhra, law wangepanua misikiti upande ule wa zile pembe zingine, wataraku al-qabr kama huwa. Lakini ijtihad yao ikawapelekea kwamba wapanue ule msikiti. Baada ya kupanua msikiti ikhwan, wanazuoni wanasema ihtatu lidhalik, kisha wakaweka ihtiyat ya kwamba tumeondoa kuta hizi ambazo kuta zenyewe ni kuta za nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tufahamiane vizuri ikhwan hapa. Kaburi nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa imeshikana na msikiti. Na Mtume baada ya kufariki akazikwa katika kile kile chumba chake alipofariki kama mnavyojua. Kwa hivyo muda wote huu wa Khulafa ar-Rashidin na baada ya Khulafa ar-Rashidin mpaka kabla ya kuja Walid bin Abdul Malik kuingia katika mamlaka sanat as-sadisa wa 80, mwaka wa 86 88 ndio yakatokea haya. Kwa hivyo huu muda wote kaburi la Mtume alayhi salam ilikuwa katika chumba chake, na baina al-qabr wa baina al-masjid madha? Jidar. Tumefahamiana vizuri hapo. Sasa walipoondoa ule ukuta wakafanya kitu ambacho kinaitwa ihtiyat, na ihtiyat yenyewe kubwa ambayo itawapelekea au katika nadhari yao na ijtihad ya kwamba itawapelekea katika natija ile ile au takriban karibu na ile ya kufunga ule mlango ambao Mtume alayhi salatu wasalam aliuharamisha au waufunge. Madha faalu? Wakajenga zile kuta. Kwa hivyo tufahamiane vizuri hapa ikhwan, nukta hii ni nukta hasas, na hapa ndipo inabainika kwamba hoja ya anayekuambia kwamba mbona kuna makaburi ya Mtume msikitini ni hoja madha? Hoja batila wahiya jiddan. Limadha? Liannahum aadu aljudran, kwa sababu waliregesha zile kuta wakazizungusha katika kaburi za Mtume, kaburi la Mtume alayhi salatu wasalam maa sahibaihi. Aliyefanya kazi hiyo ni Umar bin Abdul Aziz. Na Umar bin Abdul Aziz tunayemjua sisi na nyinyi mnayemfahamu, hakuwa ni mtu ambaye atakuja mubasharatan yuaridhu awamir an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa sunan al-huda. Kwa hivyo walipoona kwamba ni dharura imetokea na ijtihadi yao ikawaambia kwamba an yuzilu madha, an yuzilu al-jidar, hawakuibakisha ikawa hivi hivi open, Kwa hivyo wakaizingirishia kuta, wakaweka ukuta wa kwanza wakaizingishia. Baada ya kuzungusha ukuta wa kwanza, kisha wakaweka ukuta wa pili, hait jidran ambazo zilikuwa ni nzito kubwa. Ndani ya zile kuta za kwanza wakazungusha kuta zingine katika zile pembe za kaburi ya Mtume alayhi salatu wasalam pamoja na sahibi. Kwa hivyo zimekuwa kaburi ngapi ya ikhwan? Kumekuwa kuta mbili, hajiz mbili, wala sio moja, mbili kazungushwa pale. Maneno haya ninayoeleza ninaowafahamisha ikhwan na kuwasomea na kuwaelezea ni maneno ambayo wameyabainisha wanazuoni bayana ndani ya vitabu vya kielimu, akiwemo al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika sharhi ya Sahih Muslim. Anasema fabanau, wakajenga judranan, kuta ambazo zilikuwa kwanza ni murtafia, zilikuwa ziko juu, zimepanda mpaka juu, na mustadira ambazo zimezunguka ile kuta. Kwa nini wakajenga kuta ambazo ni murtafia? Ili lile kaburi lisionekane. Lenga vizuri hapo. Ili lile kaburi lisionekane. Kwa hivyo zikazungushwa zile kuta isionekane lile kaburi liko wapi, wala kusiwemo na hata ishara ya kaburi ndio hili hapa. Baada ya kuinuliwa zile kuta mpaka juu na mustadira, kisha zikazungushwa zikawa zimezunguka kaburi yote nzima. Imam Nawawi anasema halafu wakatengeneza kuta zingine mbili min ruknai alqabr, wakatoa kuta zingine mbili katika pembe mbili za kaburi ya upande wa nyuma. Waharrafuhuma, na zile kuta mbili ambazo wamezitengeneza wakazi yani tunasema harafuhuma, yani wakazipetesha, yani wakazi bend zile kuta mbili. Kwa hivyo nikizungumza maneno haya inakuwa ni vizuri wewe usawirishe katika fahamu yako zile jidar au zile judran zimezunguka kaburi ya Mtume alayhi salatu wasalam kwa njia gani. Wanazuoni wanakuambia kaburi la Mtume limezungukwa kwa aljidar au judran khumasia au aljidar alkhumasi mbili. Kwa hivyo kuna jidar ya kwanza, kisha kukaja jidar ya pili ambayo ni khumasi aliyoweka Umar bin Abdul Aziz. Angalia hikma walioitumia, liyakuna ab'ad min madha, ab'ad min ma yastad'i au ma yaulu ilayhi min umurin shirkiyya, ab'ad. Kwa hivyo wakajenga Imam Nawawi fi sharh Muslim yaqul, wakatoa katika zile kuta mbili katika kaburi, zile kuta mbili pembe mbili, wakatoa kuta zingine ambazo walizipetesha, ikaja katika picha ya khumasi. Kwa hivyo shape ya kuta zinazozunguka kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni unaweza kusawirisha katika fahamu yako, yani ni shape ambayo inakuja namna hii, square kama square, alafu huku mwisho wakazipetesha. Hiyo shape inaitwaje katika lugha ya kielimu, katika lugha ya hesabu, geometry, inaitwaje hiyo shape? Triangle. Yani wewe alisema triangle alisoma maths kitambo sana. Hiyo sio triangle, eh? Na pentagon. Na ni kama pentagon, eh? Ziko tano na khumasi pentagon. Asante. Haya, lakini msiende pentagon. Hii ni pentagon zile kuta. Kwa hivyo kuna kuta hapa ikhwan, kisha kuna kuta mbele zimekuja namna hii. Kwa hivyo tusawirishe vizuri ikhwan picha hii tupate kuipata sawa sawa na tujue hikma ya kwa nini wametengeza jidar khumasi. Anasema Imam Nawawi, kwanza zile kuta ambazo zimeinuliwa juu hatta la yadhhar al-qabr. Na kwa nini la yadhhar al-qabr? Asema kwa sababu ili kuzuia awam. Imam Nawawi anasema kuzuia awam minan nas hatta la yusallu ilayhi, wasiswali kuelekea lile kaburi, wasilione lile kaburi Wakaanza kuswali pale kuelekea kwenye kaburi na kuomba kuelekea kwenye kaburi. Kaburi lenyewe halionekani kabisa, wala halina hata mlango. Zile kuta hamna mlango kabisa pale ndani ya ukuta. Na tangu alipoweka Umar bin Abdul Aziz lile kuta khumasi, wanazuoni wa historia wanasema hakuna hata binadamu yote ambaye ameweza kupita kaingia ndani ya kaburi tangu wakati huo. Iliyotokea ni wakati mmoja kulingana na vitabu vya tarikh ya kwamba ilitokea wakati ambao ilikuwa lile kaburi lilikuwa liko wazi wakati Umar bin Abdul Aziz, baadaye wakaja wakalifinika, na lilipofinikwa ikaanguka ile sakafu, kulitokea moto, lile sakafu likabomoka likaanguka juu ya kaburi. Lilipoanguka juu ya kaburi likaharibika. Kwa hivyo wakatuma watu kuja kurekebisha ile sakafu ya kaburi, ala ma yakuluhu ulama tarikh. Kwa hivyo wanasema yule aliyepita, swala inakuwa sasa aliingiaje katika lile kaburi? Ma dakhala fil qabr, wala kufika kwenye kaburi, kwa sababu juu ya kaburi kumewekwa kizuizi kingine imefunikwa juu yake. Ma wasala al qabr, aliingia akashikwa screen, akapekwa kwa juu, akateremka, akatengeneza ile sakafu, warajaa ila fawq. Kwa sababu ikhwan, laysa thamma bab, hakuna mlango, hamna mlango kabisa wa kuingia. Na hawa wanaowasikia kuna watu wanaingia katika kaburi la mtume kusafisha na kutengeneza na kusafisha kaburi pale kwenye makaburi. Wale wanaoingia pale hawaingii ndani ya kaburi la mtume kwa sababu fihi madha hitanan, kuna judran hitanan, kuna kuta imezunguka katika kaburi yote ya mtume, hamna entry kabisa hata moja. Na tangu wakati huo baada ya miaka ya mbele kukawekwa sakafu, na ile sakafu pia imefunga, imesil. Mtu akaja akakuonesha picha akwambia hii kaburi ya mtume, hadha akdhabul kadhib. Hakuna aliyeingia ndani akachukua picha ati kaburi la mtume ndio hili kwa ndani. Huo ni urongo moja kwa moja, moja kwa moja, hadha kadhib wazur. Kwa sababu limadha ya ikhwan? Ha? Li'annahu muhat, imefunikwa. Haya, sasa tumeelewa hii shape ya kubend, hizi kuta ziko upande gani? Mmenifahamu ya ikhwan? Eh? Itakuwa upande wa nyuma. Ahsante. Itakuwa upande wa nyuma. Kwa hivyo tukisawirisha mathalan, maana sasa wewe pale unapopita ukiingia na Babu Salam, unapita katika Masjid Nabawi, halafu unapita namna hii pale unaposalimia salamu alayka ya Rasulullah. Pale ukimsalimia unapita kwa mbele. Kwa hivyo pale kwa mbele ndipo ule ukuta umekuwa straight, ni straight pale mbele. Halafu inakwenda hivi, kisha kwa nyuma sasa ndio ule ukuta umebend namna hii. Sasa wale walioko nyuma kule kwa nyuma msikiti wakiswali, hikma yake Imam Nawawi anasema hatta la yusallu ila alqabr. Kwa hivyo zile kuta mbili kwa hivi, hikma yake wale walioko nyuma sasa wanaswali kuelekea kaburi, lakini kuta ziko namna hii. Kwa hivyo ni kama ambaye lile kaburi sasa linakata ile kibla, ili wewe ukiswali unaelekea kibla na wewe ukiswali unaelekea kibla, huelekee hili kaburi. Si kama imefahamika ikhwan masala haya. Kwa hivyo ndio maana wanazuoni wanasema kutokana na hukumu hii ambayo tumetaja, ayu alikhwa, hapa hakuna hoja, na hizi ni kaburi ambazo, ili ni kaburi la Mtume alayhi salam ambalo limefunikwa na limezibwa, halionekani, kuta zake zimepandishwa juu, na hakuna ikhtilaf kati ya wanazuoni ya kwamba kaburi likiwa halionekani na muhat bil hitan na ni kaburi ambalo haliko katika hali ambayo au mandhar ambayo inakuwa ni wasila ila shirk. Wanazuoni wanabainisha anna hadhihi alhala jaiza as-salatu fiha. Ndio maana unaambiwa kwamba sasa hivi ukiswali pale msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam fi ayi makan as-salatu sahiha. Limadha? Lianna al-qabr ghair dhahir wal-qabr muhat bil hitan, na hitan murtafi'a, hitan mustadira, na kumetumiwa kila aina ya ihtiyatat na kila aina ya wiqaya kuzuia watu kufanya mambo ya shirki. Falillahi alhamdu awalan wa akhira. Ingawa ni kosa lile walifanya kwamba walipanua wakalitia ndani ya msikiti, lakini pamoja na hayo ihtatu rahmatullahi ta'ala alaihim jami'an, kuhakikisha kwamba lile kaburi haliwi kama makaburi mengine ambayo yako open, yako wazi. Ndio kutokamana na hii ikhwan, tunamalizia nukta ya mwisho kabisa Kusema ya kwamba kaburi katika masala ya msikiti ina hali mbili. Ni ima lile kaburi liwe bijiwari almasjid au ima liwe dakhil almasjid. Likiwa bijiwari almasjid kwa njia ambayo kuna ukuta baina ya msikiti na kaburi, wanazuoni wanasema la haraja fi salati fi, hakuna makosa kusali katika msikiti huo. Almasjid, alqabr bijiwari almasjid. Tufahamiane vizuri ikhwan, kaburi liko jirani ya msikiti, lakini baina alqabr wa baina almasjid ايش? Hait, ukuta mrefu ambao umesimama namna hii, la nara alqabr, hatulioni ile kaburi kabisa, liko nje huko, liko huku yamin almusallin au liko shimal almusallin au liko kule nyuma khalfa almusallin, hapo la haraj fi salati fi hadha almasjid lianna alqabr ghair dhahir. Rudi katika kaburi la Mtume alayhi salatu wasalam, ndivyo hivyo walivyofanya. Farafa'u aljudran alhitan lihatta la yadhhara alqabr. Imeeleweka hivyo ikhwan? Haya, masala ya pili, alqabr bijiwari almasjid, lakini kaburi liko mbele. Kaburi liko mbele. Kaburi likiwa liko mbele, wanazuoni wanasema kunatakiwa sasa hapo kutukuliwe ihtiyatat zaida, kuchukuliwe precaution zaidi. Yani kwa sababu al-amr huna ashad, amri hapa ni ngumu zaidi na nzito zaidi kuliko kaburi likiwa pembeni, likiwa kulia au kushoto au likiwa nyuma. Maana likiwa liko mbele kuna ihtimali kubwa anna nasa yusalluna ila madha, yusalluna ila qabr. Kwa hivyo ihtiyat ya ziada hapa ni kwamba, ndio maana unakuta wanazuoni wanasema jidar almasjid wahdahu la yakfi, ni mpaka kuwe kuna ukuta mwingine ambao ule ukuta mwingine utakuwa sasa ni hajiz makhsus wa kuondoa lile kaburi au kupinga lile kaburi. Idha kana alqabru amama almasjid. Hatuzungumzii kaburi liko ndani ya compound ya msikiti. Msikiti umemalizika, kisha huku kuna kaburi. Hii ni sehemu nyingine. Hii ni sehemu nyingine. Sasa katikati kuna hajiz ya ukuta, lakini wanazuoni hapa wanataja masala ya ihtiyat ziada, ziada fil ihtiyat, kwamba kuwa na ukuta mwingine ambao utaweka hajiz kubwa ambayo itakuwa ni abad, mbali zaidi na wasila wa kusali ila alqabr, kama zile ihtiyatat walizofanya nani, kina Umar bin Abdul Aziz, mpaka wakachukua zile kuta wakazipetesha. Tahrif ya zile kuta, harafuhuma, kupetesha zile kuta ni kwa hikma ya ihtiyat, ili watu wasiswali ila kabri nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hii ni kuhusiana na makaburi ambayo yakiwa ni jirani ya msikiti. Nafikiri imeeleweka sura ya ikhwan. Kwa hivyo likiwa iko jirani ya msikiti, yaminan au yasaran au khalfan, wa hunaka jidaran hajizan baina almasjid wa baina almusalli wa baina alqabr, fala haraja fi salati fi hadha almasjid المعتمد عند العلماء، وهذا هو المعروف. Haya, ikiwa amama almasjid ناخذ احتياط ماذا؟ زياده. Tunaweka ukuta mwingine, au wanazuoni wanakuambia kuwekwa kuna njia mathalan au barabara. Yani almuhimu kuwekwa na kitu ambacho kitatupeleka kwa mbali zaidi. Masala ya mwisho kabisa, ingawa naona wakati umekwenda mbali kidogo, ni masala ya sasa kaburi likiwa ndani ya msikiti linaonekana. Ayuha alikhwa, hadha huwa almuharram. Hii ndio iliyoharamishwa moja kwa moja. Nimepita kule nyuma tushataja masala haya. Tushataja masala haya, na yazdadu al-amru hurmatan au tahriman. Tahrim inakuwa kubwa zaidi, kubwa zaidi min kabairi dhunub wa wasila ila shirk, bid'a la asla laha, pindi wapo watu sasa watakapokwenda kutabaruku na lile kaburi, kama inavyofanyika katika misikiti ambayo mnasikia yanafanyika masala haya au mambo haya. As'alullah subhanahu wa ta'ala bimanihi wa fadlihi an yaj'alani wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi.